Shwari baba, kama kawa mwana.
Zile kazi mbili ambazo umeziachia hivi karibuni.
Tulizana Your Love ni nyimbo ambazo zilikuwa zinapatikana kwenye albamu yangu ya Definition of Love. Moja ilikuwa track namba 5 sikosei, nyingine ilikuwa track namba 9. Kwa tulikuwa tupo kwenye mwendelezo wa kutoa project ambazo zipo kwenye albamu yetu ya Definition of Love. Bado video zipo nyingi mkononi, kila mtu anataka video ya nyimbo yake. Kwa tunajaribu kukata kiu ya mashabiki na kufuta lawama, nisionekane video fulani sijatoa video na video fulani sijatoa.
Okay, ulipokea vipi ulipopata taarifa za kifo wa mzee wa Njenje na mtu ambaye ulishafanya naye kazi audio mpaka video na zilikuwa ndani bado hazijatoka?
Of course msiba sio kitu cha kusema eti unakipokeaje. Msiba siku zote ni huzuni. Kwangu mimi ilikuwa ni huzuni, na mbaya zaidi nilikuwa niko kwenye kujiandaa na safari ya kwenda Zanzibar. So nilishindwa kumzika mzee wangu, ila nafikiri Jumapili nitakuwa Tanga pamoja na mama Nyota Waziri, tutakuwa wote kwa ajili ya kwenda kufanya kisomo kule.
Na pia kuhusiana na numbers ambazo kwenye albamu yako ulikuwa unatarajia, mpaka sasa hivi numbers ambazo umeshazipata ni sahihi kwenye albamu yako?
Of course yes, mimi naona ni sahihi kwa sababu watu wamepokea albamu kwa ukubwa. Wenyewe mnaona, sio kama vitu ambavyo navitengeneza. Albamu inafanya poa sana, kila mtu anashuhudia. Kila wanapoenda ngoma wanazisikia. Usiposikia ngoma hii utasikia, usiposikia namba 1 utasikia namba 10, usiposikia namba 10 utasikia namba 14. Ni upendo. So stream zake, views wake, naona ndo na deserve kupata hiko ninachokipata. Yeah.
Mbosso, turudi kwa upande wa Ukaya Festival ambayo ilifanyika jana.
Ndio.
Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya vizuri sana katika lile jukwaa.
Yeah, sure.
Pamoja na uwepo wa wasanii wengine ambao najua una appreciate kwamba ni wakubwa kuliko wewe, lakini wewe ni msanii ambao umekuwa na vibe kubwa na watu wamepokea show yako kwa ukubwa.
Kabisa, yeah. Yeah.
Una kitu gani cha kuzungumza kwa kile ambacho kimetokea pale hapo?
Love, upendo. Upendo haijalishi unakuwa wapi kwa wakati gani, as long as unafanya kazi vizuri, performance nzuri, unajua kuconnect na mashabiki zako, basi utapokelewa watu vizuri. So hicho ndo huwa nakifanya ninapokuwa kwenye stage. That's all.
Na pia sasa hivi tutegemee nani project ipi ambayo itatoka?
Kama magoma yapo na tunashoot na tutayaleta yote kwenu, yatawafikia. Yeah.
Chochote unaweza kuzungumzia kuhusiana na Romy Jons?
It's my brother. Toka siku ya kwanza mpaka leo nipo hapa kufurahia kwenye kuelekea kwake kuongeza umri mwingine. Kwa hiyo tukiingia ndani tunaenda kuenjoy.
Okay, Mbosso.
Asanteni. Bado.
Ngoja tumalizie kidogo, tumalizie kidogo.
Ngoja tumalize na mwana.
Kuhusiana na issue ambazo zinaendelea mitandaoni, unajua kuna utimu, watu wanadisi, watu wanafanya hivi, lakini umekuwa ni mtu ambaye unakuwa uko kimya sana. Sijajua zile moment za watu wanapozungumzia WCB vibaya, wewe unazipokeaje? Maana hujai comment au hujai kusema chochote.
Mimi ni mwanafamilia wa WCB Wasafi. Haina maana kila anayetukana Wasafi basi ni mjibu. Utajibu wangapi ndugu yangu? Maana kila siku watu wanatukana. Utajibu wangapi? Kwa hiyo anayetukana mwache atukane, anayesupport mziki ndio huyo tunayemhitaji, mwache atusupport. Sio kama anayetukana hatumuhitaji, tunamhitaji pia. Kwa sababu akitutukana anatuongeza nguvu pia ya kufanya kazi kwa bidii. Asanteni sana.